Mimi nyumba yangu sio thamani ya milioni 100 tafadhali. Hata ya wafanyakazi wangu haina thamani ya milioni 100. Ni zaidi ya hapo. Na pia hajasema yeye Nicole. Kwa hiyo akisema yeye,
Ni kweli wewe ndio ambao, ni kweli wewe ndio ambao umemwekea dhamana?
hapana, hapana. Akisema yeye Nicole, msikilize. Yeah, na sina nyumba ya thamani ya milioni 100.
Kwamba haujahusika kwenye dhamana ya Nicole.
Yaani akisema yeye Nicole mwenyewe ndio mumsikilize. Na mimi sio msemaji wa Nicole, mimi ni rafiki wa Nicole, na ukweli ninaoujua mimi wote ninauona kwenye Instagram, hakuna hata kimoja. Kwa hiyo ndo maana nashangaa na nasema kwamba ukweli atausema yeye. Siku hizi bwana kuna mambo ya sheria. Naweza nikazungumza hapa hata kama ni rafiki yake akaniweka ndani.
Sawa.
Na mimi siko tayari kwenda ndani jamani, na watoto wangu wadogo wale wawili. Kwa hiyo siko tayari kuwekwa ndani.
Ila hongera Wolper, wasanii wengi huwa hawajifront kusema, lakini unahusika part kubwa sana kuwasaidia. Yaani wasanii utasikia ah, Wolper alihusika.
Yaani dada fulani mwenye huruma.
Yani.